Mimi nataka nijue kwanza aliyesimamia muonekano wako kwa usiku huu wa leo.
Shoe Saloon.
So, nani?
Shoe Saloon.
Okay, nini ambacho kimetokea ambacho kinachokupelekea wewe mpaka leo kuwa host wa hii show?
By the way, mimi ni shabiki wa Kusah na alitoka akaniomba kwamba anaweza kuwa ana show yake na anaweza kuwa host. Sikuona haja ya kupindisha pindisha kwa sababu mimi ni shabiki yake. Nikamwambia sawa, no problem. Yeah.
Kuachana na ushabiki baina yako wewe na Kusah, kuna kitu gani ambacho kinaweka combination kubwa sana kati yenu na inaonekana ni watu wawili wa karibu sana mpaka kupelekea skendo kwamba mnakuwa mko?
Nadhani ushabiki wa nyimbo zake labda ambazo napenda kusikiliza, napenda kuposti, so sometimes mtu anaunganisha matukio. Tumezoea Instagram kila siku watu wako hivyo.
Labda tungeweza kutegemea hichi kitu, tungeweza kuona kwa wasanii wengine labda, lakini hatujawahi kuona. Ilikuwa labda this is your first time.
Kila kitu hakiwezi kuanza mpaka kianzishwe. Kwa hiyo hicho kimetokea na unaweza ukaona labda wengine wanafanya kwa siri, labda anampenda mtu lakini anakuwa haonyeshi, so inakuwa hivyo. Lakini kwangu mimi niliona kama ni shabiki, kuna haja gani ya kuficha, kwa sababu sio kitu kibaya. So ndio maana nikawa niko free. Yeah.
Yeah, by the way, sasa hivi una run reality show yako na kwenye reality show yako inategemea kuwa kila kitu ambacho kipo kwenye maisha yako kinaonekana kwenye television. Na of course watu wengi tumekuwa tukitegemea kuwa tutamuona baba mtoto kwenye reality show yako, but sasa mbona hatumuoni?
Haijaisha bado. So hata mimba yenyewe haijatoka, mtoto hajatoka, so anytime anaweza kaonekana. Labda ingekuwa imeisha ungeniambia mbona umetuonyesha reality show alafu baba hayupo, lakini haijaisha. I hope mpaka mwisho ukiangalia lazima ataonekana. Yeah.
Mpaka sasa hivi ni ya muda gani mpaka Kusah? Mimi na miezi mingapi?
Mwenyewe inanichanganya changanya, lakini soon anatoka.
Okay.
Ikitokea pengine umepata mtoto alafu baadaye ikaja kuonekana mtoto ni wa Kusah, ufikiri kwamba hiyo itawadisappoint sana mashabiki zako ambao wanakuamini kile unachokiongea na kwa kweli, na utakuwa umechukua muda mrefu zaidi kuwaogopea kwamba mimba ilikuwa ya Kusah wakati ni ya kwako?
Mashabiki zangu na imani wanashangilia kuhusu movie, wanamshangilia Aunt Ezekiel, hawashangilii kuhusu familia yangu. Familia yangu yani hata haya majibu ninayowapa nawapa tu kwa sababu tu yani inabidi niongee kwa sababu labda ya Kusah, lakini sidhani kama natakiwa kumuelezea shabiki yangu sasa leo nimebeba mimba fulani, haiwahusu. So mi nadhani waendelee kunishabikia kuhusu movie zangu na sio kuhusu maisha yangu binafsi. Yeah.
Kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati yako na Shamsa Ford, ilikuwa ni kwa ajili ya kuiweka juu reality show yako au ilikuwa ni kwa sababu sasa tunaona mko vizuri, na kwa kile ambacho kinaonekana kwa watu kuwa ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kuifanya reality show yako Mwanaharakati juu zaidi. Ilikuwa ni kiki kweli au ilikuwa yes, yes, inatokea?
Ndio inatokea.
Hapana, haikuwa kiki, ilitokea hivyo na si ni binadamu, tulikaa chini tukaongea tukamaliza, ndio maana maisha yameendelea. Yeah. Thank you.